Nianze na wageni, si ndio? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Valentina Zawadi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahi sana kushiriki na nyinyi na nitashiriki na nyinyi kuanzia sasa. Nimetoka pande za Mgamboni.
Karibu sana. Vijana, si mkaribishe huyu. Vijana mwenzenu. Mkaribisheni please.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimetoka Mombasa, nimetamani siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Nimeshukuru kuja kuona mamangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata nimeshukuru kufika mahali hapa na kuona mamangu. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi sina mama na baba, lakini nimekuwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo najivunia kuwa na mama yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Amekuwa msaada kwangu. Haleluya. Hata kwa ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Amenishikilia kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni kwa neema ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu ni mrefu, lakini tanisamehe. Bwana Yesu asifiwe tena. Itabidi nishuhudie kitu Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka nikwambie mahali ulipo si kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe tena. Simama, mwangalie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu. Vita nilivyokuwa navyo ni vikali. Nilikuwa napitia katika changamoto kali katika ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Mahali pale pia niko na mamangu wa kiroho, niko na babangu. Nimekuwa mama, nimekuwa msichana wa wazazi wengi. Jina la Yesu libarikiwe. Ni watu wengi wamenishikilia mpaka mahali nimefika. Na mimi pia nimebarikiwa na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe tena. Vile mimi nimekuwa mamake, mamangu, na mimi niko na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tena nitakuwa mtaniona na wengi tu, tumekuja sote. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumetoka mbali na mtumishi huyo wa Mungu, mtumishi Mungu akubariki akuinue. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekuwa na vita vikali. Haleluya. Amen. Nilikuwa na vita vikali. Kuna mambo nilikuwa napitia katika ndoa yangu. Katika hiyo safari ilikuwa si mchezo. Lakini wakati nilizama kwa maombi, nilisikia sauti hivi, vita hautaviweza, vinaenda kukushinda. Hata kama mnaomba hapa na mchungaji wako, itabidi usimame na mtumishi Caroline, ndio hivi vita uweze kuvishinda. Jina la Yesu libarikiwe. Nikajaribu kuomba, nikamwambia Mungu, kwani huyu pia si ni mama na baba nimetoka nao pale. Mungu akaniambia, lakini leo hii nakutuma na usikie vile ninapokuambia. Haijalishi uko mbali, lazima usimame pale ndio uweze kushinda hivi vita. Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto mwanangu alikuwa amefungwa, hajielewi. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini Mungu ni mwaminifu. Niliposhikana na mtumishi tulikuwa tunaomba, na kila wakati nilikuwa naomba naambiwa na Mungu ya kwamba inua sadaka hii, jina la Yesu libarikiwe. Inua hii sadaka muweze kukataa hii na hii, na umwambie akuombee, akatae hadi vitu vyenye unaona. Bwana Yesu asifiwe tena. Vita vilikuwa vikali, tuliomba mpaka ile hali ikaisha, vikaja vingine tena, tukaambiwa na Mungu umemaliza hivi, bado kuna vingine vinakuja vikubwa. Mtumishi akanipigia simu akaniambia, mamangu, inabidi tuzame tena, bado kuna jaribu linakuja, kuna vita, kuna vita mnaenda kuja vitani, kuna roho ya kutekwa nyara kwa bwanako, atakidnapiwa ataenda, lakini kupitia kwa maombi tutaenda kusimama na Mungu atamsaidia. Tulizama katika maombi, nikasikia sauti, inua sadaka hii uweze kutoa kwa sababu ya bwanako na mkatae hii hali, maanake ni vita na imeshinda hivi, wanataka kuinua vingine. Ikiwa pale Mombasa nilimpigia simu mtumishi, kamwambia unapoenda madhabahuni naomba ukaombe hili na hili na hili, kulingana vile umeniambia nitatii na nitaendelea kufunga na kuomba. Muda si muda akawa anakuja, na wakati alikuwa anakuja madhabahuni, tuje sote tuje tukashukuru madhabahuni. Shetani ni mrongo, akainuka akatoka na gari jioni, akaniambia niko njiani ninakuja. Nikampigia mama simu, nikamwambia bwanangu ameniambia toka Nairobi iwaje, anakuja mpaka Mombasa, toe na gari ndio tupite mpaka kanisani. Tukawa katika hali ya maombi ya kumwombea, akaniambia haya, acha tumwombee tumweke.
Kwa Mungu. Tulilala vile wapendwa mpaka asubuhi. Asubuhi nikawa napiga simu, jina la Yesu libarikiwe. Nikawa napiga simu asubuhi, simu ile napiga haishikwi. Simu inalia tu haishikwi. Nikampigia mama simu. Nikamwambia mama, kutoka watu waanze safari jana na yuko na gari yake. Hii simu haishiki. Ni nini kinaendelea? Mama akaniambia usijali. Acha tuombe Mungu aweke wazi. Tukaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe tena. Nakwambia ilikuwa si rahisi. Kama si mama kunishikilia na watu walikuwa wamenishikilia, singeweza kukaa kwa hiyo ndoa. Majaribu nilikuwa napitia, vita napigwa huku na kule. Namwambia mama, mimi nimechoka. Mama ananiambia hakuna kuchoka. Mtoto wangu lazima atasimama. Hii ni Mungu, ni mwanako. Hakuna mahali ataenda. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutasimama, Mungu wetu ataonekana. Nashukuru Mungu tulipiga simu baada ya kuelezea mtumishi, simu hazishikwi. Muda si muda kufika saa 4 tena. Simu ikawa imeshikwa. Haleluya. Simu iliposhikwa, bwanangu alikuwa anaongea kwa chini sana, sauti inatoka chini. Akaniambia, my dear, unajua ni nini kimetokea? Nikamwambia sijui. Unaona vile sauti yangu inatoka? Akaniambia sijui. Mimi nimepata accident. Nimefika Sultan Hamdi nikapata accident. Na hivi mahali niko hospitali, sijiwezi. Mwambie mamako aniombee. Mimi sijiwezi. Nikaingia kwa mama nikampigia simu. Mama akaniambia, ni kweli kweli hii ni accident? Nikamwambia mama sijui. Nikapiga na rafiki zangu wenye walikuwa wako pale Nairobi. Kaambia jamani, naomba mnifuatilizie. Mweze kujua huyu mtu fulani bwana ananiambia mpaka na accident hapo mahali fulani, nyinyi mko karibu. Hebu kimbieni mkaconfirm. Watu walienda pale. Walipofika hospitali wakasema hakuna mtu kama huyo ameletwa hapa. Hayuko, hakuna mgonjwa kama huyu, hakuna accident imepatikana hapa. Wagonjwa kutoka juzi ndio hawa, lakini huyu wako hayuko. Kidogo akashika simu, nikamuuliza wewe, mbona hata marafiki zangu, mjomba wangu wa hospitali watu wanakutafuta wanasema hauko, wewe ni wapi mahali uliko? Naomba tu uniambie, usinifiche hata kama umeumia, niambie tu, niambie nijue niko upande gani, usiniweke hivi. Akaniambia niko Nairobi Hospital. Nikamwambia naomba upatie huyo nasi uko karibu na wewe simu, uko na nani hapo? Akaniambia niko na nasi, manasi ndio hapa, lakini manasi wenye naona ni wawili na wanaume wawili na wanaume wawili. Nikamwambia nataka kuongea na nasi mmoja, mpatie simu niweze kuongea na yeye. Nilipomwambia patie nasi simu, akaniambia wale manasi wamekataa kuongea na mimi. Pale pale nikapatwa na ufahamu, nikampigia mtumishi. Kamwambia mtumishi, mama, hebu sikiza, manasi hawataki kuchukua ile simu ya bwanangu waongee na wanielezee ni nini zaidi, ikawa ni manasi ama ni mapepo. Kidogo tukakaa, mama akaniambia ninaomba, sijali. Katika ile hali nikasikia tuma na sadaka tena. Kuna siri mimi Mungu naenda kuweka wazi. Nilisema sitawaacha mwaibike, niko pamoja na mimi. Kidogo aliposongea karibu, nasi akashika ile simu yake. Nikamwambia wewe nasi, mimi ni bibi yake, nataka kuongea na bwanangu, nijue bwanangu yuko wapi, na hamtaki kuongea na mimi. Sasa kwa sababu hamtaki kunieleza zaidi, naomba mmoja wa daktari achukue namba yangu aweke kwake. Hii simu ya bwanangu inaweza ikakata moto, mkachukua simu mweze kunipigia na mnieleze tu nijue yuko wapi, maanake hivi nadhaa namfuatilizia hata mimi, maanake kuna watu tayari wanamfuatilizia wanamtafuta. Akaniambia tutakwambia. Kidogo akaniambia tuko Kinumuna Hospital. Kinumuna marafiki zangu walikuwa na gari, wakapiga gari moto wakaenda mpaka hapo, hawakupata mtu, na mimi bado niko hapo, niko na mtoto siwezi toka. Nikasema sasa hapa mahali kwenye niko ni nini kinaendelea? Bado mtumishi akaniambia nenda madhabahuni kuomba. Mamangu hakuna kitu kitafanyika, mipango yao inaenda kushindwa katika jina la Yesu. Kidogo nikampatia, nikamwambia patie bwanangu simu. Bwanangu nikarudishiwa simu tena. Akaniambia wajua ni nini, hao madaktari wamekataa kabisa kuongea na wewe. Nikamwambia ukiangalia tena hawa ni madaktari. Nikamuuliza gari iko wapi na dereva yuko wapi yule alikuwa anakudrive. Akaniambia dereva nimeambiwa amedate na gari imevutwa iko police station. Nikamuuliza are you sure? Akaniambia gari imevutwa iko police station. Nashukuru Mungu, jamani, Mungu wa hapa ni mkubwa. Simama na Mungu wako mahali uliko. Haya mambo mtumishi wa Mungu alikuwa anaonyesha mwezi uliopita, wakati tunapigana vita ni nini kitatokea mbele yetu, lakini kwa sababu tulikuwa kiroho, siku hizo zote tulikuwa tunaomba, Mungu alisimama pamoja na sisi. Ilipofika saa 6 tukiwa tunapiga simu, kama nimeongea na mama, mama akaniambia hapana. Kidogo nasi akashika simu, mwanangu 9. Nikamuuliza hiyo ambulance iko wapi? Mko wapi? Washazima simu, hawapatikani. Nikasikia sauti, nipigie rafiki yangu mkubwa, ni mkubwa wa DCI kule Nairobi. Nikampigia rafiki yangu mkubwa, nikamwambia mimi nimekuwa confused. Nikamwambia naomba nikueleze vile kulivyo na uweze kufuatilizia, sielewi kuna nini, nimechanganyikiwa. Akaniambia basi tulia. Mama naye ananiambia tulia, kwa madhabahuni tunaomba hizo simu zitafunguliwa, tunaomba hizo simu zitafunguliwa, hakuna kitu watafanya. Na baba akaniambia ni majambazi, hao ni majambazi, hakuna daktari, ni majambazi wamemteka nyara. Mungu ni mkubwa wapendwa. Nilipofika saa 9 saa 10 nikakanyaga mpaka pale kwa ile DCI ofisi. Nilipofika pale akaniambia kwanza, aliniambia naomba uje. Wanako amekwambia sasa hivi yuko wapi? Nikamwambia I don't know. Ameniambia hajui mahali kwenye yuko. Ameniambia anaambiwa anatafutiwa hospitali nzuri karibu na mimi. Wakaangalia gari. Nilipofika pale kwa ile ofisi waliangalia kwa truck, wakaona gari liko Ruiru. Akaniambia ya kwamba pale Ruiru, akaniita akaniambia njoo uone vile hii gari ina move. Mahali inaenda sasa inaelekea kichakani. Mamangu lazima tutumie akili hapa, acha twende mbio. Wakashikana kupiga simu, mama nikapiga simu. Nikamwambia mama kumelipuka. Huyo mtu hakuna hospitali anapelekwa. Na DCI alivyoniambia gari liko Ruiru. Wakaniambia na tunaomba usimpigie simu, ataweza kumua akamaliza hapo hapo. Usipigie simu akasikia, wewe kwa pia wao wana track simu yako na wewe haujui. Walikaa. Hiyo gari iliendelea na safari. Mahali niliko, yule maskari amenizuia nisipige simu. Nikamwambia Tony, mahali uliko, mume wangu hapa Ruiru. Hapa ni Ruiru, naelekea msituni. Nikasikia sauti kupiga kelele, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Yule Mungu aliyesaidia kina Petro, yule Mungu aliyesaidia kina Shadraka wakati walitupa kwenye moto, wamekuita siku nyingi na unawasaidia, hawaoni, wanataka kukumaliza. Ninatuma nguvu ya Mungu na mtumishi anaomba hapa na mimi naomba pale. Nataka nikwambie nguvu ilishuka kwake. Kumbe walikuwa wamepuliza madawa, hajielewi. Nguvu ilishuka. Nguvu iliposhuka, moto uliposhuka, maadui wakatoka kwa ambulance, wakaenda hapo nyuma, wakakaa hapo mbele. Anaita ni huyo mjomba wake. Wakawa wanaongea, wakasema ya kwamba mkae mkijua mali bibi yake yuko, tunatrakiwa na ma-DCI. Bibi yake hapo, angalieni simu ya bibi yake, hii simu inatrakiwa. Hawa watu wanatufuata, tunafuatiliwa na maskari wapendwa. Lazima tutafute plan B. Acheni tuite Prado imchukue imalizane na yeye kwa mbele mbele. Wakati wanaongea na mimi naomba huku na mchungaji anaomba huku, mimi nikiwa niko katika ile hali na mimi naomba, nimepiga magoti namwambia Mungu uliyesaidia kina Petro na kutuma, haijalishi mahali yuko ni wapi, haya maroho yamempoteza fahamu, nenda kamalizane na kila madawa, mpatie nguvu, hata kama umempiga umemuumiza, Mungu mpatie ufahamu, mpatie nguvu aanze kujielewa. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu alisababisha wana Niombee nguvu. Akamwambia pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya mahali uliko. Mungu ameachilia nguvu. Akatoa ile. Walimfunga kwa koto kubwa sana hapo, wamempiga, wamemkatakata. Koto ni kubwa sana. Hapo nako kuna madawa amewekwa kichwa. Kila mahali mpaka mikono. Wapendwa, wao uliye hapa, hebu mtumainie Mungu. Hapa si mahali pa kawaida. Tumekaa na yeye. Alipopata ufahamu, hao mbele nao wanasema huyu jamaa afadhali tumnyonge tumalizane naye. Kidogo gari la askari wakawa limepita mbio. Hawakujua kama limewatangulia kule mbele kwenda kufunga barabara huko. Wakajua hapa kuna ni kumalizwa. Lakini Mungu ni mwema. Akachukua kile chuma cha ambulance walikuwa wamesimamisha kuweka madawa zao. Akafungua ile curtain. Watu wameingia ambulance, mnajua ambulance vile inakaa. Katikati kuna mlango. Akawachungulia hivi, akawasikiza vile wanaongea. Akawaambia sasa kwa taarifa yenu, Shezi, wewe mjomba, ni wapi hapa umeniweka wanakenti yangu? Kwa nini ni wapi hapa mimi naumia? Ni accident gani nimepata mimi? Akaanza kuwapiga. Mungu akawapatia nguvu, akawapiga, akawasukuma wote. Wakaanguka chini. Watu walikuwa wako pale, akasema waizi, waizi, kaza kupigwa na watu. Wakashikiwa pale. Wakashikiwa pale. Waliposhikiwa pale, mume wangu alishangaa hizo nguvu zimetoka wapi? Huyo anajipa nafsi amevaa nguo nyeupe na kepu na madawa yake. Yeye ndiye alianza akamwambia, mimi umenifanya hivi shwari. Hapo wewe ninakununulia gari yangu unatembea naye. Wewe wanawake mjinga. Hivi unanifanya hivi, hapo unachangia niuliwe. Aliwapiga na Mungu ni mkubwa katika ile hali. Mama akatokea haraka sana, alikuwa amebeba maziwa. Akachukua na maziwa akanywa. Akasikia sasa kunywa maziwa umeyeyusha hizi dawa. Ziko mwilini kwako ni nyingi sana. Akakunywa yale maziwa. Akaanza kutapika pale. Nikamwambia mtumishi, usishinde umepatikana. Maadui wameshindwa. Maadui wameshindwa na wamepelekwa ndani. Wamebebwa, haleluya. Na huyu naye ashabebwa, ashapelekwa hospitali. Nashukuru Mungu. Madawa mwanangu alikuwa ameweka alikuwa ni ya masaa 24, dawa imemalizika akizungushwa na gari hivyo. Maadui walishikwa na waliposhikwa katajana, wengine wakiwa na watumishi wa Mungu. Haleluya. Walitajana. Hata vile walifanya. Kumbe wakati ile siku walianza hiyo mipango, ninawaambia ni mipango ilikuwa inapangwa. Mpaka mtumishi akawa ananielezea na mimi nikawa naiona, naambia ndio. Mama hii iko. Hiyo mipango ilipangwa kitambo sana. Ile akaanza safari za kuja nyumbani ndio hijack ile gari. Mungu ni mkubwa. Watu walishikwa na wakataja mpaka mahali gari wamepeleka, gari ilichukuliwa ikaletwa. Wanangu wametibiwa, wamepona. Sasa anaenda kunywa. Haleluya. Hakuna dawa imemdhuru. Hakuna dawa imemdhuru. Na mimi nimekuja kutoa shukrani. Hakuna dawa imemdhuru mpendwa. Madaktari Nairobi Hospital walikuwa wanatoa yale madawa yamewekwa. Wakamwambia wewe, hebu mtumikie Mungu. Haya si madawa. Ungekufa kitambo hata masaa 24 angefika. Tumikia Mungu wako. Naona utakufa. Wapendwa, mtumainie Mungu wako. Nataka niwaambieni ya kwamba wengine mnapitia hali ngumu. Kuna kipindi nilikuwa katika maombi na Mungu akawa ananiambia, wengine mko kanisani hapa mnapitia hali ngumu sana, mtumishi anawaombea, naona kwa nini mimi shida zangu haziishi. Unalia sana, wakati mwingine inabaki unaona kwamba hapana, hapa hakuna Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie kuna Mungu. Kama amenisaidia mimi nikiwa kule, hata wewe atakusaidia. Kwa hiyo tunapigana vita. Wakati mwingine tunakosa kubarikiwa, tumezoea kuangalia watumishi wa Mungu na macho ya Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Wengi mmejifungia baraka zenu. Wengi mmejifungia baraka zenu. Huo ndio ujumbe Mungu alikuwa ananipatia. Hakuwa analetea wengine mabaki katika hali ya kuteseka. Watoto wenu wanateseka. Mnapitia katika situation ngumu kwa sababu hamjajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmemzoea. Nataka nikuambie siku ya leo, watumishi wa Mungu sio kuzoeleka. Kisa mtumishi wa Mungu, hata mimi nampenda. Haleluya. Naheshimu kile Mungu ameweka ndani yake. Hata mimi mwenyewe Mungu amenitoa mbali. Nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa na miaka 8. Maisha magumu ya kupitia nyumba za maorphan. Nimepitia mikono mingi ya wachungaji sana. Ninapenda wachungaji, haleluya. Ndio wananishikilia, mamangu nampenda. Bwana Yesu asifiwe tena. Nampenda, jamani, msimameni na yeye. Msijifungie baraka zenu. Msijifungie baraka zenu. Maana nimeambiwa na Mungu mnateseka, mnahangaika. Najua wakati kama hutajitolea kupigania kwako vita na Mungu, kunategemea umejitolea kivipi. Jina la Yesu libarikiwe. Umejitolea vipi kwa Mungu wako? Wakati unapojitolea kwa Mungu wako, atakuwa ananena na wewe, anakuongoza. Hata mambo mengine si lazima mtumishi akwambie ufanye. Roho wa Mungu atakwambia nenda ukafanye hivi na hivi. Mimi wakati mwingine wanapata nimefanya mambo yangu, ananiuliza unafikiria, ninamwambia achana nayo, ndivyo ndivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe tena. Na hapo utaona Mungu akikufungulia njia zako. Lakini mmekuwa katika hali ya kung'ang'ana, mnateseka. Ninaonyeshwa na Mungu vile mtumishi wenu anahangaika. Hamjui mama yenu anakula nini, anakunywa nini. Jina la Yesu libarikiwe. Hamjui. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka nikupatie ushuhuda kidogo. Mtanisamehe. Hata mimi nilikuwa hapo hapo. Hata mimi kuzaa kwangu kulikuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe tena. Sikujua kwamba maisha yenye niko nayo sasa hivi ningekuwa nayo. Mungu alikuwa ananiambia itafikia wakati. Lakini mtumishi wa Mungu lazima ujitolee. Mamangu yule wa kwanza nilianza kukaa na yeye. Nimeanza kutumika kwa huduma Apostle Joyce Juma, ni marehemu sasa hivi, wale mnaomfahamu. Nikiwa miaka 8 ameniinua kwa kikundi cha intercessor. Nikamwambia mtumishi, sasa kuhudumia hiki kikundi, mimi ni mtoto. Akaniambia kuna Mungu, kuna vile anaenda kukutumia. Acha kusema wewe ni mtoto. Akamwambia wasichana wenzangu wakubwa, sitaweza. Lakini Mungu alinisaidia na Mungu akaniambia nimekupatia huyu mama na lengo na sababu. Wakati mwingine sitasahau, ikiwa nimenunuliwa matiroli ya kwanza nzuri, kaambia na nenda kakalishe mamako. Nenda kakalishe mamako. Tena nitakupatia na pesa za kumshonea. Umpeleke kwa fundi kabisa ashonewe. Na hivyo ndio utakubariki. Wengine tumejifungia baraka zetu, tumekosa kutii Roho wa Mungu. Ndio maana tumebaki ni watu wa kuombewa tu. Tumekuwa malaya kuzunguka kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekuwa malaya kuzunguka kwa manabii. Nataka nikwambie utazunguka sana kama utamheshimu huyu uliye naye. Huyu Mungu amewapatia, anatumika. Haleluya. Unajua mahali pengine mnalazimishwa mtoe pesa. Mahali pengine watu wanalazimishwa. Tena mnawekewa kiwango. Bwana Yesu asifiwe tena. Na pia hapa bila 5,000 hakuna kuombewa. Lakini tumekuwa wajinga. Tumekosa maarifa. Vile neno la Mungu linasema ya kwamba tunapotea kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Hapo ndio tunapeleka. Na unarudi hapa kuombewa, hakuna kitu utapata. Utabaki na shida zako. Haleluya. Utabaki na shida zako. Sasa wengi wetu tumejifungia baraka. Ndio maana mmebaki mnaombewa lakini hambarikiwi. Mnaombewa lakini hambarikiwi. Wakati mwingine uko nazo, naenda kutoa 20 shillings. Na uko na pesa. Haleluya. Huo ni umaskini unajitia kwa nyumba yako. Huo ni umaskini. Ikiwa vita ni vikali, mpendwa, hebu mwambie Mungu akupatie njia. Muulize Mungu, hivi vita nitamaliza kwa njia gani? Mungu atanena na wewe hata kabla mtumishi wa Mungu akwambie. Atakwambia inua sadaka hii na utainua na vile vita vitaisha. Mimi nimeona Mungu akiwa ni mambo makubwa Mungu amenifanyia. Mtumishi anajua. Na mahali sasa tumemalizia, haleluya. Maanake maadui walishindwa wote na wakatajana sema vile walikuwa wanafanya. Wengine wanakuja na mapasta na anamwambia kabisa hawa si mapasta. Ananiambia hapana, ni mapasta. Akamwambia utakuja by the end of the day utakuja kujua hawa ni kina nani. Hawa si mabishop, hawa ni mapepo wamejificha. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa.
Pendeni kujua mama yenu anakula nini, anakunywa nini. Hamjui. Jina la Yesu libarikiwe. Hamjui. Bwana Yesu asifiwe tena. Na naomba Mungu ibada ya shukrani ya siku ibada siku ya shukrani tutakuwa hapa. Haleluya. Tutakuwa hapa. Maana sisi tumetendewa. Haleluya. Tutakuwa hapa. Mungu ametufanyia mambo makubwa. Wapendwa, wamejifungia baraka zenu. Ndani ya nyumba mfukara umejaa, hata kuvaa unakosa hata shilingi 10. Wakati unapojitolea, mimi sitasahau, kuna siku nilikuwa na pesa na nikatolea Mungu wangu vile nilikuwa nimetoa Mungu vile alivyoniahidi. Sikuamini. Wakati nikiwa nimefunga siku 10 dry day and night, Mungu ananiambia nenda pale kwa takataka, kuna pesa nimekuwekea pale. Nenda pale kwa takataka. Na sasa hiyo napigia mzee simu hashiki. Nampigia simu atupatie pesa. Na ile yenye alikuwa nayo natoa yote na Mungu toa. Mimi nataka kukumalizia vita. Nimezaa mtoto hajafikisha miezi. Naambiwa mtoto atakuwa mlemavu. Kaambiwa na Mungu hakuna ulemavu wote. Mimi Mungu nataka mtoto wangu yule pale. Nimekuja na watoto wangu wawili wako hapo nyuma. Nimekuja na Blessing, Blessing come here. Nimekuja na Blessing na Devi wako pale nyuma. Nataka nikwambie kwamba nilikuwa na sadaka kiwa na yule mtoto, kamwambia Mungu nataka kukuona. Ndio maana nawaambia ya kwamba wakati mwingine tunasikia Mungu anakuongelesha kabisa, lakini tunapuuza. Jina la Yesu libarikiwe. Tunapuuza. Tunapuuza. Mtoto alitoka na miezi 5. Watu wakaniambia atakuwa mlemavu. Hakuna ulemavu wote. Haleluya. Na hajanyonya. Mungu amemsaidia. Sasa amefikisha miaka 7. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwingine ni fulana yuko pale. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa niwaambie ya kwamba simama na Mungu wako. Acha kuangalia mwenzako anasema nini. Maana wakati mwingine tunashikana na ndio kwamba ukitoa tolea, wewe mtumishi unapatia kazi gani? Bwana Yesu asifiwe tena. Nani amekwambia ni mtumishi unampatia? Ni maisha yako. Kuna venye mtu alitumika kufunga maisha yako. Kuna venye wametumika kuharibu maisha ya watoto wako. Na lazima wengine uweze kuinua sadaka ili Mungu aweze kufanya nini? Gideon aliambiwa na Mungu afanye nini? Angushe madhabahu ya babake. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo hii sisi kitu kidogo tumekataa. Na ndio nimewaambia ya kwamba Mungu amenituma niwaambie ya kwamba wengine mtabaki kuombewa hapa. Jirudieni asubuhi ya leo. Tafuta sadaka. Kama umekuwa ukiombewa mambo yako yanafunguki, kuja hapa. Piga magoti na mwambie mtumishi, niombee hali nimekataa. Mimi nimeona Mungu akifanyia mambo makubwa. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Yale mambo Mungu amenifanyia, naambia mambo ni mengi. Lakini nitakuja kuambia siku nyingine. Ni makubwa. Yale tumeyaona, haleluya. Yale tumeyaona. Wao umesikia tuliitwa wachawi. Tuliitwa wachawi huko. Haleluya. Mabishopu waligeuka wakatuita wachawi. Wakasema kuna mama ameshikana na huyo mamake. Mamangu ni huyu. Haleluya. Mbele ya police station tunaitwa wachawi. Wamefanya nini madawa zetu zikarudi maji? Mbona hajakufa? Hawa watu si ni wachawi. Baba mama sasa tunaitwa wachawi. Na bibi yake anashikana na wachawi. Haleluya. Huyo bibi yake pamoja na mamake wote ni wachawi. Kaambia asante. Nenda sasa tunakuambia asante kwa kutuita wachawi. Lakini uchawi hatujui. Tunajua Mungu mmoja akiwa ni bishop anajulikana, sitamtaja kwa sababu ya mdomo. Haleluya. Nilimwambia wewe Mungu wetu tunaabudu. Wewe ni Mungu wetu tunaabudu. Nimuuliza umeishi kutumia bwanangu miaka mingapi? Wewe bwanangu VK wakula pesa. Hii gari unatembelea ni ya nani? Basi mwanao amerudi maji. Kaambia acheni kutuita wachawi. Sio kupitia kwa kumwomba Mungu wangu utaitwa mchawi. Jina la Yesu libarikiwe. Kamwambia mama sasa tunaitwa wachawi. Tunaitwa wachawi. Tunaogopewa. Maadui wanasema yule Mungu tuliomba mpaka jamaa akapata fahamu, hakufa. Ni mkubwa. Mpendwa, nataka nikwambie, hebu simama katika jina la Yesu. Simama na wewe uko hapa, baraka zako zimefungika, mambo yako hayaendi. Tafuta sadaka, njoo pige magoti, mtumishi akuombee na kukataa hiyo hali na tuache mazoea. Maanake Mungu alikuwa ananiambia kwamba mmekuwa na roho ya kumzoea. Acheni mazoea, tusizoee utumishi wa Mungu, tusizoee, tutajifungia. Utabaki hali nyingine, utajiuliza mimi, mbona maisha yangu hayabadiliki? Nguo uliyokuwa nayo mwaka jana ni hiyo hiyo, maisha ni hayo hayo, mwaka jana ni hiyo. Hakuna wakati unapojitolea kwa Mungu, Mungu anaenda kubadilisha mavazi yako, atabadilisha hata maisha yako, atabadilisha kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza tayari kujua leo Kanisani. Jina la Yesu libarikiwe. Jamani, simameni katika Bwana. Simameni katika Bwana. Simameni na mtumishi wa Mungu. Alimletea kwa sababu manake mkicheka naona Mungu akimuinua, akimpeleka mahali pengine. Jina la Yesu libarikiwe. Mkicheka naona Mungu akimpeleka mahali pengine. Mungu akimtoa. Haleluya. Tuache kuzoea watumishi wa Mungu. Kama mimi Mungu amenitendea, ni mambo mengi, na wewe atakutendea. Ni wewe tu unangojea na Mungu, ujitolee. Jitolee, Mungu atafanya kazi zake na utabaki ukishangaa. Tuache kuhangaika kuzunguka kwa manabii. Hata wewe ni nabii. Haleluya. Hata wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe tena. Mingine hujajiamini. Kwa utakwenda ingorelwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenda nisikie pale manake kule sijasikia. Sasa nataka nikuulize swali. Mtumishi wa Mungu, atatoaje ujumbe wako kama hujajitolea kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe tena. Maanake communication, connection yake na Mungu inatokana na wewe kujitolea na Mungu, na mimi kujitolea na Mungu, na mimi vile nilimpokea. Nikiwa umempokea vile ulivyompokea wewe, mambo yako yatawezaje kufunguka? Jina la Yesu libarikiwe. Connection zako na Mungu. Na yeye ulimpokea kivipi? Wewe kwa uko hapa lakini akili inapita. Kesho ninarauka Voi, kuna nabii fulani nimesikia. Hey, yaani tumekuwa malaya. Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani, tubadilike katika jina la Yesu. Na utakapopokea mtumishi wako yule Mungu aliyokupatia. Na baraka, haleluya. Hata amekuwa baraka kwako. Mimi nabarikiwa, hata mwanangu anajisifia na yeye. Sema mamangu yule. Yule mamangu, haleluya. Anasema ni mamangu, Bwana Yesu asifiwe tena. Sema mimi huyu ni mamangu. Ananisaidia kama si mama kutushikilia, kutupigania hivi vita. Bibi yangu hapa tungeuliwa na wakora tunamalizwa. Lakini tumesimama. Tumesimama, haleluya. Kwa hiyo nataka uangalie moyo wako umeweka wapi? Akili yako iko hapa na iko kwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Umejiconnect vipi na madhabahu ya hapo? Umejiconnect vipi na mtumishi wa Mungu? Ama akili iko hapa na iko kule? Hebu acha katika jina la Yesu. Simama na yeye. Simama na Mungu wako. Kama sisi tumemwona kule, hata mchungaji wetu kule anasema atakaa. Sioni, naona hata hii ibada tulikuwa nafikiri itakuwa tuko sote hapa na wao kanisani. Tutakuja kanisa la Mungu. Wamependa kujua mama yangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamependa. Lakini tutatetea huko. Tutaenda huko. Haleluya. Sisi hatujifungi. Hatuna kiburi. Haleluya. Kama uko na kiburi, shauri yako. Haleluya. Sisi tumekombolewa. Tumetoka huko katika jina la Yesu. Ndio maana unaona wakati Mungu aliniambia ameniconnect na mtumishi wa Mungu, nisimame na mamangu, nilijitolea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sifikie hapo, niko na nyimbo naimba lakini sitaimba, masaa naenda. Nimefikia hapo, Mungu awabariki. Kwa jina ni Felista, Mungu awabariki. Tuko pamoja.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigieni Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wale wanaosema Pastor Caro haonyeshwi, sikiza hiyo test. Wale wanaotoka mahali hapa na kukimbia kwa manabii, sikia hiyo testimony. Haleluya, haleluya. Wale ambao wanasema nataka kwenda kuambiwa mambo yangu yote, sikia hiyo testimony. Amezungumza kuhusu watumishi wa Mungu, mabishops, wale ambao wakishasikia kuna mambo yamekuja, mwangorelo malanga yenyu hose, wanaanza kukimbia, wanatoka hapa wanaenda kwa manabii. Watch out. Haleluya. Mama, si neno tumemaliza neno. Wow. Nafikiri mmepokea kitu. Wakirirwa na nafikiri siku ya leo mmepokea kitu. Huyu mama ametoka Mombasa na kuna kitu amesema, msipende kuzoea mtumishi wa Mungu. Wengi tumemzoea tukamwona ni wa kawaida. Tuliishi naye, tulijua mateso aliyopitia, tulijua shida alizopitia ya mpaka amewasa. Sikia hiyo testimony. Usiwe hapa ukapitwa na kile Mungu anafanya mahali hapa. Hallelujah. Yes mama, welcome.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nimeshangaa, yani nimemshangaa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hivyo ndio vita napambana navyo.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi simjui, nimemwona leo.
Ah, sikiza.
Sijawahi muona hata siku moja, na Mungu akiwa shahidi.
Yes. Ndio.
Kwanza namba yangu alipata kwa sister yake wa Nairobi, akaanza kunifuata kwa YouTube. Amen.
Amen.
Na vile anavyoongea hapa ni ukweli kabisa, vilikuwa si vita vya kawaida,
Yes. My God.
na napambana na mtu ambaye sijawahi muona, sina ukoo naye. Haleluya.
Yes.
Mjue connection ya Mungu inakaaje.
Yes.
Naomba tu heshima katika nyumba hii.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaamini hata bwanake atakuja hapa.
Amen.
Kama yeye amekuja, hata bwanake atakuja hapa.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Hata hii sijai muona, ni mara ya kwanza
Wow. Wow, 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 wow. Yes.
kumsalimia hapa.
Wow.
Wapendwa, Mungu anatenda kazi. Alitetea mume wake,
Yes.
alikuwa yani ni mwisho wake, lakini nikapambana nikiwa hapa.
Wow.
Vita Bwana akavishinda Nairobi.
Na haumjui.
Simjui, leo hivi ndo namuona hapa.
Hallelujah. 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 Wale ambao wanachukua mambo kirahisi rahisi, sikia huo ushuhuda. Hata mimi nimeshangaa. Wow. Hallelujah. Mama, niruhusu nitoe ushuhuda kidogo tu. On Friday tulikuwa hapa. Mimi katika akili yangu nilikuwa ninajua vile kuna matanga hakutakuwa na watu hapa kwa prayers. Wacha nikushangaze. Last week Friday, mama alisimama hapa siku ya maombi akatuambia katika nyumba hii Mungu mwenyewe atakuwa anashuka, anashuka mwenyewe. Sikiza kile kilichotendeka mahali hapa. Mmesikia wale wa baba vile walikuwa naimba. Mmesikia wale wa baba vile walivyokuwa naimba. Kulikuwa kuna bass on Friday. Wa baba walikuwa wamejaa hapa. Kulikuwa kunasikika bass katika hii nyumba, bass ambayo si ya kawaida. Mimi nilishangaa, nikasema kuna kitu gani kinachotendeka katika nyumba hii? Nikakumbuka mama alituambia Mungu atakuwa anashuka mwenyewe katika nyumba hii. Haleluya! Nilimuona ameshuka siku ya Ijumaa na siku ya Friday. Kitu kilichonishangaza, watu walikuwa wamejaa. Watu walikuwa wamejaa katika nyumba hii. Haleluya! Ndugu Mudu, na wacha nimuite Mudu Marenson. Ninasema uongo maanake ulikuwa hapa. Eh? Wanaume walikuwa wanaomba hapa, kina baba walikuwa wanaomba hapa, kina baba walikuwa wanazunguka katika nyumba hii. Tulimchanganya shetani mahali hapa. Haleluya! Hakika wa baba mama wamechukua nafasi zao kama fathers katika nyumba hii. Wamama, ninaomba mkainuke. Ni wakati wenu wa kuinuka. Haleluya! Msikubali kuachwa nyuma na mababa. Haleluya! Tumpigie Bwana Yesu makofi katika nyumba hii. Wow. Tumeambiwa kuna Mungu katika nyumba hii. Wow. Msiongee sana. Wacha kwanza tumsikize huyu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Langu tu mimi sina mambo mengi, bali nawashukuru wote kwa niaba ya familia kwa ule msaada ambao mliotufanyia juzi Jumapili. Tulimwona Mungu akifanya kazi. Jana tulifika hapo maeneo tukaona pia Mungu akitutangulia katika kila jambo. Kwa hivyo jambo la kuendelea kukeshea ni siku hiyo ya tarehe 7, tarehe 13. Tumwambie Mungu ahusike tena ili tukaweze kukamilisha safari hii. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami asubuhi ya leo nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ni Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mama Petina, Mama Makedoni. Yes, nimekuja hapa kushiriki na nyinyi. Je, mmenipokea? Mbarikieni sana. Nitoka Mwamboni.
Wow, si tumpigie Bwana Yesu makofi. Mungu anaendelea kuongoza watu katika nyumba hii. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni njema, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Dorcas ama ukiniita Faith ama Mama Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaogopa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimetoka mbali na huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nilikuwa nimepata kazi huko Nairobi na nikakaa mwaka mmoja na nusu. Nilipokuja ilikuwa ni tunavuka mwaka, ikawa mtumishi kaenda kumsalimia, nikamwambia hivi narudi, lakini akaniambia Dorcas, sioni ukirudi. Bwana Yesu asifiwe. Sioni ukirudi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunaongea na yeye akaniambia, na kwa mfano Dorcas, ujiajiri mwenyewe kwa kazi yako, labda Mungu amefanya utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuchukulia rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuchukulia rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikakaa nikaenenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza sikufa moyo, nikaja tu. Ninaendelea kuomba Mungu nikifuatilia siku ya maombi. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilipokuja nikawa nimeketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna sauti iliniambia kwamba heri nikata shauri na nisikie sauti jinsi mtumishi amesema. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikakata shauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipofika ni Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua sponsor atatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nisisahau, hapo Nairobi nilipitia vita, siko rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikawa ni ndugu yangu akiwa huko China. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amekuja nyumbani, nikamwambia kwanza mwanzo aliniuliza kwani mbona hujarudi kwa kazi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia, ndugu yangu usiwe na shida, nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi yeye akaniambia hutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ni sawa, uliajiriwa, ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasikia ujiajiri mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na duka langu nalita Mgamboni Uniform, na pia ninashona pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silichapie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi anaweza ongea jambo, akiongea tu, lakini wewe unachukulia ni mzaha. Lakini kumbe kuna kitu hawezi kuambia. Maana anaweza kuambia usiende ukakufa moyo ama ukakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa maana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja Friday nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa na vita vikali katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia manabii. Manabii wanavuruga mpaka jamii. Bwana Yesu asifiwe. Utavurugwa, vurugwa, vurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilivurugwa na manabii. Walitaka nikosane na jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakalishwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninasingiziwa kitu nikubali nimetenda ili wao wajifurahishe jinsi wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru dada yangu umesema hivyo. Ni kweli? Kwani ni siri? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokaa vizuri, na wewe kama kwa jamii yako usipokaa vizuri, wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa live. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia mamangu. Nikamwambia mama, sijui nitafanya nini. Jinsi hawa watumishi wamekuja, yaani sijui nitaeleza aje. Bwana Yesu asifiwe. Na anti yangu Rose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia mtumishi, nikamweleza, nikamwambia hawa watumishi wananishangaza. Yaani wananishangaza kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani walikuja wakawa wananiambia ya kwamba jinsi dadangu anaposikia vibaya ati mimi nina uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio ninasababisha dadangu kupata shida hii. Na mimi ndio ninasababisha wazazi wangu kupata shida kama hii walio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu vaa hiyo kiatu. Vaa hiyo kiatu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaelezwa, unaambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishindwa mpaka nikaambiwa usiporudi kwa wazazi wako utakuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Na tena wanatoa mpaka verses. Ati mwanangu yashike maagizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikupitia mambo rahisi. Ukiona nikitumikia Mungu kwa roho na kweli, yaani sijui nitaeleza aje. Bwana Yesu asifiwe. Niachieni tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo time wazazi nao tayari washaingia box. Jamii imeingia box. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaingia, mama akaniambia usijali mwanangu, niko pamoja na wewe kwa maombi. Tutaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa utafanya nini? Sasa hivi ulikuwa unaambiwa toka uende. Unashindwa utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa alinitetea na kunipigania. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimeambia Mungu siwezi kujitetea wala siwezi kujipigania. Ni wewe Mungu tu utakayenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu nilimuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata mengine yalipopita. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki hii sio vitu vyangu ni vikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoendelea na step 1, step 2, unaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unakurupuka kwa sababu walishapokea na wao pia wakapata vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanashindwa watafanya nini? Hao wanabii walipokuja, mmoja akashikwa. Sijui amefanya nini mtoto wenyewe, sijui amemweka mimba. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka kujua mimi wala sikutaka kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupigia mama simu, wanahitaji pesa ati akombolewe. Na hiyo wakati ndo mama dadangu ndio alikuwa ameletea mahari. Alikuwa amepata mchumba wake huko huko nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Huko Tanzania. Hello? Na unajua ni dokta mkubwa wa country 45 country. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikashindwa. Sasa hawa watu washapata mahali kwa mwanya. Si hapa tu. Wacha ajaribu kupigia mama. Wajua mamangu naye amepitia mateso sana. Sasa kusikia kwa watumishi ni rahisi sana kwa sababu yale mateso amepitia. Maana amefundisha hata shemeji zake, amefundisha hata anti zangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya kibarua. Yule ametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa, yani sijui nitasema aje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipopiga simu anahitaji hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mama nilimwambia kitu kimoja. Hapa ni wewe uamue. Kwa maana vita vyenye nilikuwa nimevipitia hapa, msifikiri ni rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu wakasema hiyo pesa haiwezi enda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ikawa hiyo time wazazi wangu wote wakaja wakaniita, hata kuna vita vyenye vilikuwa vimepita, yaani kwangu ilibadilishwa ni baraka. Wakati watu wanataka yani kunena mabaya, Mungu naye anabadilisha inakuwa ni baraka. Wakaniita, wakanibariki na wakaniambia, mwanangu, enda uwahubirie wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nisisahau dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe niliopewa nyinyi, lakini nitawatangazia kupitia huduma yangu, na Mungu awabariki sana.
Haleluya. Watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na mbose na mroho kwa mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo, jioni ya leo nimeokoka, nampenda Bwana. Rinaja hapa na Dapango Gladi wa Mobwasi, sijabadilisha jina, hata kanisa pia sijabadilisha, bado niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wiki Jumapili tatu sijashiriki na nyinyi, nilikuwa nimepata pancha kidogo, lakini Bwana ameweza kunihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Nafikiri niliumia Jumamosi. Ijumaa tulikuwa na huduma nyingine na kikundi changu tulienda kufanya huko chini. Nikiamka asubuhi mwili ulikuwa ni mdhaifu, nilikuwa tu nimesikia kuchoka, lakini nikajipatia nguvu nikisema kwamba huduma hii niliyopewa na huku kutembea kwangu ndipo nitaweza kupata uponyaji wangu. Haleluya. Tukatoka hapa Ijumaa na wenzangu kwa kujikazakaza, nikafika huko chini, tukaenda tukafanya huduma, nikarudi hivyo hivyo nikijikazakaza, nikalala hiyo Ijumaa. On Saturday nikaamka tu nikiwa mzima. Bwana Yesu kaso. Maana tu nilipoenda kuhudumu pale, Mungu aliweza kunihudumia na Mungu akaweza kuniponya kwa yale maradhi nilikuwa ninajisikia hiyo Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka hiyo Saturday nikawa nimeamka mzima wa afya, na nikitoka nikianza shughuli zangu za asubuhi, nikawa nimepanga kwamba Jumamosi huwa ninashinda na kazi zangu nikijipanga, nikishafanya kazi zangu wanaweko baa. Nikawa nimetoka na kijana wangu mdogo, tukapangana tu kabisa venye tutakaa na venye tutafanya mpaka Jumapili tuweze kukamilisha hii siku yetu ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikafanya shughuli zangu hapo, nikitafutia tafutia ng'ombe zangu nyasi ya Jumamosi mpaka ya Jumapili. Ninafanya nikiwa ninamaliza tu, nikasikia tu sikuweza kuelewa, nikasikia tu nikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Na niliangukia porini. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamka tu nikasikia nimevuja damu, nikasikia nimeumia. Na nilipoamka nikamwambia Bwana, uliniambia nifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka ile huduma nilienda kufanya Ijumaa iliweza kunitetea. Bwana Yesu Kristo na kwamba napewa Bwana, maana niko moyo na nizidi kumkaza Bwana, niko moyo, kwa sababu nilipoanguka niliangukia pahali pabaya, mguu kaumia, hata nyama zingine nikaziacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakumbuka kupitia ile Ijumaa nilifanya hiyo kazi, Mungu aliweza kunitetea, maana papini pale Mungu anavyofutu. Bwana Yesu Kristo ndiye. Wengine wanakutana na accident wanaenda, lakini mimi niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naendelea kumshukuru Bwana. Mungu ni mwaminifu, nimeweza kukanyaga hata leo niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. So naendelea kushukuru madhabahu haya, naendelea kushukuru Mao, na naendelea kushukuru wale waliotembelea na wale walioniombea. Mungu wetu wa neema awabariki.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Hallelujah. Nimeona first lady hapa, lakini ninajua mama utamkaribisha first lady.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.